Zaidi ya wakazi 800 kutoka eneo la Turkwel Loima na Naoros, kaunti ya Turkana wameungana kufanya kilimo kwenye shamba lenye zaidi ya ekari 758 ili kupiga marufuku ya njaa na kupata lishe bora kwa watoto wao na familia. Kilimo hicho kimestawisha vita vya utapia mlo kwa watoto chini ya miaka 5. Wakulima hao walipata mafunzo na kusaidiwa kutoka kwa shirika la USAID. Mwanahabari wetu Frida Okachi anatujuza mengi.
Ni ardhi hii ambayo wakazi wa kaunti ya Turkana walihofia kuilima na kuwa msitu ambao ulikuwa hifadhi ya majoka hatari. Wakazi wa eneo hilo kwa ushirikiano na shirika la USAID walifyeka kichaka hicho ambacho kilitawaliwa na mti aina ya madhenge ambao huwanyima wakulima mavuno bora.
Hii shamba ilikuwa msituni, ilikuwa hata haipitiki, ilikuwa hata tunaogopa tunapugusa pugusa hapa na manini na manyoka ile mrefu mrefu, lakini Nauru wakati alianza hii shamba ikaanza kufyeka.
Shamba hili imekuwa ni sehemu ya pili kufanya kilimo cha kukuza vyakula na matunda aina mbalimbali. Wakulima hawa ni miongoni mwa waliopoteza mifugo wao, wamenufaika kupata karo ya watoto, wengi wao wakihusika kuwekeza kupitia vyama vya kuchangiana. Kundi hili pia limepata fursa ya kuwa wafugaji wa kuku.
Tumepanda mashamba nyingi karibu eka 390 ndio tumepanda kwa sasa, na kuna mashamba zingine hatujapanda kwa sababu kuna miziki kiasi, bado tunapambana tu kutoa hata hiyo vichaka vichaka ndio tuanze kupanda.
Tulitoa hii masenge, tumepata chakula na vile hata sisi vile watoto wetu wamesoma, sisi wamama tumekuwa tumebadilika hata kwa afya.
Msimamizi wa mradi huo amesema kilimo hicho kimewasaidia wanawake na watoto kupata lishe bora, hali inayopunguza visa vya utapiamlo miongoni mwa wakazi wa Turkana.
Availability of food, utilization, access, and also making sure that there is stable, sustained food supply at the household level. And within those communities, there must be a production at the domestic level where access is within, not exported from far away, goods from areas they cannot be able to access easily.
Frida Okachi, NTV.